Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 17 ule mstari wa 26, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiliti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Leo natamani nikuletee habari za ufanano au habari za mfano wa Sodoma na Gomora. Kwa nini Yesu anatamani tujifunze na kuzitafakari siku za Sodoma na Gomora na siku tulizo nazo? Na kwa kuanza hivyo anazungumzia mambo kama matatu ambayo yalikuwepo kwenye kipindi hicho, ambayo anasema ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki tulicho nacho. Na kwa kuzungumzia, anazungumzia mambo machache ambayo ni ya kawaida. Jambo la kwanza ambalo anazungumza, anasema ya kwamba katika kipindi hicho cha Nuhu na kipindi cha Lutu watu walikuwa wakila na kunywa. Na naomba tufahamu ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba watu walikuwa wakila na kunywa, haizungumzi ya kwamba ule utaratibu wa mwanadamu ambao Mungu ameuweka. Mungu ameweka ya kwamba wanadamu wale na kunywa, hiyo ni karama ambayo Biblia inasema Mungu amempa wanadamu. Lakini unapozungumzia kwamba watu walikuwa wakila na kunywa, maana yake ya kwamba watu walikuwa wakijali sana vyakula kuliko kujali hata kazi ya Mungu. Watu walikuwa wakijali vyakula kuliko kujali kazi ya Mungu, kuliko kumjali Mungu. Watu wangeweza kumsaliti Mungu, wangeweza kufanya mabaya ili mradi waweze kujipatia chakula. Ndivyo ambavyo tunaona hata kwenye kipindi hiki watu wengi sana wako busy kukimbizana na maisha. Watu wengi wako busy kutafuta vyakula, watu wengi wako busy kutafuta vinywaji, watu wengi wako busy, wako wanatamani kumwacha Mungu kwa sababu ya chakula. Vijana wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya ofa za vyakula. Watu wengi wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya ofa ya vyakula. Hata watumishi wa Mungu wengi wanashindwa kuhubiri habari za kweli kwa sababu wanahofia namna ya kupata mkate. Tupo kwenye nyakati ngumu, tukaona ubunifu wa vyakula mbalimbali, makampuni yanayotengeneza vyakula, semina za kujifunza namna mapishi mbalimbali ambayo yapo. Ni kipindi ambacho wanadamu wanakimbizana huku na huko na wanadhani ya kwamba dunia imekuwa ni nzuri, dunia imekuwa ina furaha kwa sababu ya vinywaji, kwa sababu ya vyakula. Ubunifu wa vyakula, ubunifu wa vinywaji unaweza ukauona umeenea dunia yote. Kila siku vyakula vipya vinatoka, kila siku modification, namna ya kuboresha utaalamu, chakula hiki kinapikwa kwa namna hii, kinapikwa kwa namna hii, vipo duniani na watu wengi sana wamejikita katika hivyo. Na wengine kama tulivyosema kwamba wana uwezo wa kumwacha Mungu kwa sababu ya vyakula, au wako busy kutafuta vyakula hata wanamsahau Mungu. Sasa Yesu anasema ya kwamba kipindi cha Nuhu au kipindi cha Lutu walikuwa wakila na kunywa, wasijue mpaka siku ambayo gharika iliweza kuwashukia au moto kuwashukia. Ndivyo kipindi ambacho tulicho nacho. Tunapoendelea kuishi tusijikite sana kufanya hivyo, tusijikite sana kutafuta vitu ambavyo ni vya duniani. Yesu amesema msikitendee kazi chakula kiharibikacho, bali chakula kitokacho mbinguni. Biblia inasema hautaishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo Yesu Kristo alilizungumza, anazungumzia kuoa na kuolewa. Na tuelewe kwamba Biblia inaposema kuoa na kuolewa haimaanishi kuoa katika utaratibu ambao Mungu aliweka duniani ya kwamba mwanamke na mwanaume wawe pamoja ili waweze kuendeleza ule uzao wa kimungu duniani. Lakini Biblia inaposema kuoa na kuolewa ilikuwa inazungumzia kwamba hapa katika kipindi hicho jambo la kuoa na kuolewa lilikuwa limerahisishwa sana, limechukuliwa kirahisi, hakuna uzito tena. Ndoa haiheshimiwi wala haihesabiwi tena kuwa ni kitu cha msingi, ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Watu hawamchukulii Mungu tena ya kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa na ndiye ambaye anasimamia ndoa, na ndoa inabidi iwe katika utaratibu na iheshimiwe na watu wote. Mtu anaweza kuoa leo halafu wiki mbili wakaachana, wale walioachana tena mwezi ujao wakaoa, mwezi ujao wakaoa. Unajikuta mtu ameweza kufika Kuoa wanawake labda 10 au ameolewa na wanaume 15. Ndoa haichukuliwi tena kuwa ni kitu cha msingi, na ikaenda hatua mbaya zaidi, watu wanaanza kutafakari ya kwamba kwani sio lazima mwanamume aoe mwanamke au mwanamke aolewe na mwanaume. Mwanaume anaweza kaamua akaoa mwanaume mwingine na mwanamke anaweza kaamua akaolewa na mwanamke mwingine. Ndicho kipindi ambacho kilikuwepo. Unaweza ukaona hata kwenye jamii kwa sasa, kipindi ambacho tulichonacho, watu hawana tena ile hofu ya Mungu ndani yao. Watu hawajui tena ya kwamba Mungu ameweka ndoa ili iweze kuendeleza uzao wa kimungu duniani. Ndoa zinavyofungwa na ndoa zinavyoachwa, talaka zimekuwa ni nyingi, talaka zimekuwa ni nyingi. Watu tena hawana hofu na ndoa. Unaweza kukutana na mtu barabarani siku hiyo hiyo akakuoa, wiki mbili mkaachana. Ni vurugu ambazo zipo duniani. Hakuna heshima tena ya watu kuheshimu ndoa nyingine. Hata watu wakimuona mtu ameoa au ameolewa, hawawezi kumheshimu ya kwamba huyu yupo katika ndoa. Watajaribu kufanya namna ya kuweza labda kumshawishi waweze kufanya naye mambo ya uzinzi. Kwa hiyo hakuna tena ile sensi ya hofu, hakuna tena ile kuheshimu utaratibu wa kimungu, hakuna tena ile watu kuheshimu ndoa. Ndiyo kwenye kipindi ambacho tulichonacho kwenye jamii, ndoa haihesabiwi tena kuwa ni kitu ambacho ni Mungu amekiweka, bali watu wanaweza kuamua kufanya vyovyote vilivyo. Mtu anaweza kuamua kaoa leo, na mke unashangaa ameoa, wiki mbili wameachana. Ndoa haiheshimiwi tena, ile uhusiano wa mwanamke na mwanaume hauheshimiwi tena. Ndivyo kipindi ambacho tulicho nacho. Unaweza ukaona kwenye jamii tulionayo kwa sasa, watu wengi wamejaribu hata kuanza kuuliza namna ya kuidefine tena. Tunatamani kudefine ndoa, ndoa ambayo ilijulikana ni uhusiano kati ya mume na mke. Watu wanaanza kuidefine kwamba ndoa sio lazima iwe namna hiyo. Unaweza ukaona kwamba kipindi cha Lutu na kipindi cha Nuhu, kipindi cha Sodoma na Gomora, mambo hayo ndiyo ambayo yalimkasirisha Mungu hata akaweza kuwa hukumu wale wanadamu. Ndicho kipindi ambacho tulicho nacho kwenye jamii. Unaweza kuona jinsi ambavyo ndoa zinachukuliwa, jinsi talaka ambavyo zipo kila leo, jinsi vurugu ambazo zipo kwenye ndoa, watu wanauana, watu hawapendani tena. Unashangaa mume na mke wanapigana, wameuana, wanaachana, wanaoa huyu, huyu anaoa huyu. Kwa hiyo hakuna tena ile kuheshimu ndoa na kujua kwamba ndoa ni ambaye Mungu ameianzisha na ndiye ambaye Mungu anabidi aisimamie, na ya kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndicho kipindi ambacho tunacho. Tukiyaona mambo haya tujue kwamba Yesu Kristo anakaribia kuja kulichukua kanisa lake. Lakini kitu kingine ambacho Yesu anakizungumzia, amezungumzia habari ya kuuza na kununua au habari ya biashara kwa ujumla. Tukisema kuuza na kununua au biashara, biashara kama biashara si jambo baya, lakini watu hapa walikuwa hawana tena moyo wa utu ndani yao. Wanachotamani kufanya biashara, haijalishi kama ina madhara kwa binadamu wengine au imejaa dhuluma. Mungu ameweka biashara ili ya kwamba itusaidie duniani kusambaza mahitaji, ya kwamba mahitaji yatoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Huyu anahitaji fedha, huyu anahitaji huduma, na biashara hiyo ifanyike kwa haki na kwa utu. Lakini watu walikuwa hawana tena hiyo sensi ya utu ndani yao, ya kwamba wanafanya biashara, wanatoa huduma, lakini walichonacho ni kwamba waweze kutengeneza fedha. Ndicho kipindi ambacho tunacho pia. Ukiangalia kwenye kipindi cha Nuhu, Biblia inasema ya kwamba dunia ikawa imejaa dhuluma, hata Mungu akaumia. Mungu akaangalia mwanadamu aliyemfanya amejaa dhuluma, hakuna utu tena, hakuna haki tena, watu wanachojali ni mambo yao wenyewe. Ndicho kipindi tulichonacho. Unaweza ukaona kila kampuni, kila mtu anatamani bidhaa yake iwe ya kwanza, anatamani brand yake iwe ya kwanza, kampuni yake iwe ya kwanza, brand yake iwe ya kwanza, biashara yake iwe ya kwanza, anatamani ajulikane. Haijalishi kile anachokifanya kinasaidia watu, hata kama ni kitu cha kuumiza watu, hivyo havijaliwi tena. Vitu vingi kwenye biashara vinavyoangaliwa ni ya kwamba watu waweze kuuza bidhaa zao, ni watu waweze kufaidika wao wenyewe bila kusaidia watu wengine. Unaweza ukaona semina za mbinu mbalimbali za kuongeza fedha, mbinu mbalimbali za kufanya hivi na vile, mbinu mbalimbali za kuvutia wateja kwenye biashara yako zimeendelea. Haijalishi biashara yako ni ya namna gani, haijalishi biashara yako ni ya kusaidia, lakini fanya vyovyote vile. Unaweza kudanganya, unaweza kufeki, unaweza kumanipulate ili mradi uweze kupata wateja, uweze kutengeneza Fedha. Ndio utaona kuna shuhuda nyingi ambazo zimeenea kwenye mitandao, shuhuda kama au mafundisho kama mbinu za kukuza biashara yako, za kuongeza kipato, au jinsi ya kuwa bilionea kabla ya kufika miaka 30, au jinsi ya kutengeneza fedha ndani ya siku 2, jinsi nilivyotengeneza fedha ndani ya wiki 2. Kwa hiyo haijalishi tena ile integrity ya biashara, ile haki ya biashara, ile lengo la biashara la kufanya ya kwamba mahitaji yatoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine haipo tena. Wewe unaweza kuwa unachoangalia ni kwamba wewe unatamani unatakiwa kuwa bilionea kabla ya miaka 30. Kwa hiyo haijalishi kama utafeki, haijalishi kama utadanganya, haijalishi kama utafanya vitu ambavyo vina madhara kwa watu wengi. Na hali hii imepelekea kuwapo kwa bidhaa nyingi feki, kuwapo kwa biashara nyingi ambazo hazina lengo la kusaidia watu, bali lengo lake tu ni kujipatia faida. Unaweza ukaangalia jinsi watu ambavyo wamejipatia faida. Kuna watu wamekuwa mabilionea, wana fedha za kutosha kwa sababu ya kuua hatima za vijana. Wamejihusisha na habari ya kutengeneza madawa ya kulevya. Ni kweli wamejipatia fedha nyingi kwa njia ya madawa kulevya. Wameumiza hatima za vijana, wameua mataifa, wameua nguvu kazi za mataifa. Taifa limekuwa na vijana mateja kwa sababu ya madawa ya kulevya, lakini hawaangalii hilo. Wanachoangalia ni kwamba waweze kupata fedha. Lakini unaweza ukaona watu wameua hatima au afya. Makampuni mengi yanazalisha bidhaa au uzalishaji wake unaathiri mazingira ambayo hatimaye yanaleta magonjwa ya kansa na vitu vingine kwa wanyama na kwa watu. Yamebadili hata tabia nchi. Hatimaye majanga ya kiasili yanatokea kama mafuriko, yanatokea volkano na vitu vingine, yanatokea hali ya kuongezeka kwa joto duniani. Hiyo haiangaliwi. Kinachoangaliwa kwamba makampuni yaweze kutengeneza fedha za kutosha. Ndicho kipindi ambacho Biblia inasema watu walikuwa wakiuza, wakinunua na kuuza. Kinachoangaliwa na kuuza sio hatima ya mwanadamu na mazingira yake, ila makampuni yaweze kuuza peke yake. Vingine hivyo utachagua wewe mwenyewe. Wanachoangalia wao ni kwamba waweze kupata faida. Lakini ukiangalia kuna watu, makampuni yanajipatia fedha kwa njia ya kuuza silaha. Wanauza silaha ambazo hatimaye zinatumika kwenye ugaidi, zinatumika kwenye migogoro, zinatumika kwenye vita za kikabila, vita vya kisiasa. Kinachoangalia ni kwamba wao hawaangalii damu za watu zinazomwagika kwenye vita, hawaangalii watoto wanaobaki yatima, hawaangalii kina mama wanaopoteza waume zao wanabaki wajane, hawaangalii wazazi wanaopoteza watoto wao kwenye vita, hawaangalii familia ambazo zinasambaa, watu wanakuwa wakimbizi kwa sababu ya imekuwa ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Unaweza ukaangalia utengenezaji wa vipodozi vingi vinaleta kansa, vinaleta magonjwa kwa watumiaji wake, lakini hicho kinachoangaliwa sio afya ya mwanadamu. Kinachoangaliwa ni watu kuweza kutengeneza fedha. Ndio Yesu anazungumza ya kwamba watu walikuwa wakiuza na kununua. Ukiangalia ndiyo hali tulionayo, hakuna ile sensi ya utu tena. Pata fedha kwa njia yoyote ile, kama ni kwa kuumiza watu, ni kwa kuua hatima ya mataifa, kwa kuua hatima za vijana, kwa kusababisha ugomvi, kwa kumwaga damu. Ndivyo ambavyo kipindi tulicho nacho. Biblia inasema ya kwamba tuwe na mizani ya haki. Kwa hiyo kama unafanya biashara ambayo iko namna hiyo, ninakusihi kwa jina lake Yesu, mtegemee Mungu. Lakini sasa ufanyeje kama mtu wa Mungu ambaye unaishi kwenye kizazi kama hiki? Biblia inasema ya kwamba Lutu alikuwa hapendezwi na mwenendo wao katika kipindi kile, bali aliishi kwa kujitesa. Kizazi tulicho nacho ndiyo hicho, na kipindi tulicho nacho ndiyo hicho cha watu kukimbia huko na huko, ili mradi waweze kujipatia faida, haijalishi faida hiyo kwamba ni ya mema au ni ya mabaya. Tafadhali sana ndugu yangu, nakusihi kwa jina la Yesu, usikimbie pamoja na dunia. Usifanye haraka kuwa tajiri, Biblia imesema, kwa sababu Bwana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo kesha, jitenge mbali na dunia, usienende sawa sana dunia. Biblia inasema tusienende kama mataifa wanaendavyo, tusifuatishe namna dunia. Usikimbie huko na huko ili mradi kuweza kutengeneza fedha. Usimwache Mungu. Biblia inasema usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Lakini Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Usiwe na mtazamo ya kwamba ndoa ni swala tu la kijamii. Ndoa ni Mungu ameianzisha mwenyewe. Lakini unapofanya biashara, Biblia inasema Mungu anachukia mizani ambayo si ya haki. Mungu anachukia mizani ambayo ni ya udanganyifu, vipimo vya udanganyifu mbalimbali.
Mungu anavichukia. Fanya biashara ambayo ni ya haki, fanya biashara ambayo itakupatia faida, lakini pia itawasaidia watu wengine. Mungu anatarajia tuweze kufanya hivyo. Kumbuka, mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unavyomtendea mwanadamu, maana yake unamtendea Mungu. Kuna kipindi Yesu alisema atawaambia watu kwenye hukumu, nendeni mkono wangu wa kushoto ninyi mliolaaniwa, kwa sababu mlinifanyia haya, mlinifanyia haya, mlinifanyia haya. Watamuuliza Yesu, tulikuona nini tukakutendea haya? Atawaambia, kadri mliowatendea haya, mtendea mimi. Unavyodanganya kwenye biashara, unavyotengeneza vitu ambavyo ni fake vya kuua hatima za watu. Kumbuka, mtu anayekwenda kukitumia ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu atakudai siku moja. Mungu akubariki sana. Endelea kujiandaa, tupo nyakati za mwisho. Kitu kinachosubiriwa pekee duniani ni kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Naomba nisisitize jambo hili, niongee kwa unyenyekevu kabisa. Wanatamani kuhubiri hata kwa machozi, kuambia watu ya kwamba jambo ambalo linasubiriwa duniani ni kurudi kwa Yesu Kristo. Yanaweza kuwepo matukio ya magonjwa, yanaweza kuwepo mambo mbalimbali mengi, lakini jambo la msingi ambalo linasubiriwa duniani ni kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Ukiangalia kwenye Biblia palikuwa na unabii ambao unaweza ukatokea unabii mwingine ni wa eneo fulani, mwingine ni wa taifa fulani, lakini palikuwa na unabii ambao unahusisha dunia nzima. Na ukiangalia moja unabii huo ulikuwa na unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu alizaliwa umetimia. Unabii wa Masihi, mwana wa Mungu kufa msalabani kuiokoa dunia yote. Unabii huo umetokea. Roho Mtakatifu kumwagwa juu ya watu wote wenye mwili, jambo hilo limetokea. Na unabii mkubwa au jambo kubwa ambalo linasubiriwa duniani kwa sasa ni kurudi kwa Yesu Kristo kulichukua kanisa. Swali la muhimu la kujiuliza, je, rafiki yangu, mpendwa wangu, dada yangu na mama yangu, kaka na baba, je, uko tayari kwa ajili ya unyakuo? Hilo ni jambo la msingi sana la kujiuliza. Na kama hujamwamini Yesu, unaweza kumwamini Yesu leo na anaweza kukusamehe dhambi zako kama umekuwa ukifanya mambo haya bila kujua. Yesu Kristo yupo kusamehe. Mungu akubariki sana. Nikuombe kwa unyenyekevu mwingi, unaweza kusubscribe kwenye channel yetu, unaweza kushare, unaweza kulike na kuwatumia wengine ujumbe huu kama umeona ya kwamba unaweza kukusaidia. Kama ujumbe huu umekusaidia, unaweza kumsaidia mtu mwingine, unaweza kuwa balozi kutusaidia kufanya hivyo. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.